Pastor Esmily akashuhudia juzi Jumapili.
Pastor Esmily testified the other day on Sunday.
Ameolewa na kijana alikuwa rafiki yangu Mwakima.
She was married by a very good friend of mine, Mwakima.
Ndoa tukakula hapa.
We ate here, the festive.
Hata wakawa majirani zangu pale.
They were neighboring my place here.
Lakini alipo kijana mzuri, tulikuwa wahubiri hapa.
But a very good man. We were preachers here.
Haya, akaoa.
Now he married.
Nilianza mimi, alafu rafiki yangu naye akaoa na yeye.
I started first. Then my friend too married later.
Lakini alipoolewa hivi tu, huyo kijana akafanywa jizee.
But when she was married, the young man was meant to be old in nature.
Hajui kutafuta, ni njaa ndani ya nyumba,
He could not seek for food, hunger in the house.
godoro limechanika.
The mattress is worn out. Okay.
Hata akachukia kazi ya Mungu kuhubiri, akaiwacha.
Till he hated the work of God, preaching, he forsook the work.
Maana huko kuhubiri angaa angehurumiwa,
Because the preaching at least he could be sympathized with and get a kg of sugar.
akapata kilo ya sukari, akafanywa aiache, ili huyu ambaye hakupenda Mungu huyu
He was made to forsake it. For one who never loved God here,
asidhihirike Mungu kwake, ile haki ya kutunzwa asiipate.
God not to be manifested unto her. The right to be provided for, not to get.
Amen.
Hallelujah.
Ndio mambo mengine ndani ya nyumba, katika ndoa ukiona kuna vurugu, kila mmoja atafute hakupenda Mungu wapi.
That's why many issues in the house, in marriage, if there are wrangles, everybody to seek where didn't you love God?
Maisha ya ndoa haifai kulaumiana, ni kila mmoja atafute Mungu hakupenda Mungu wapi.
Marriage life, you don't blame one another. Everybody to seek where. Where didn't you love God?
Mkitaka kuokoka, ili amani ije ndani ya ndoa, watu wasilaumiane.
If you want to be saved. For peace to come in marriage, don't blame one another.
Ndio yeye kwa hayo mashaka mengi akaenda kutafuta leso,
That's why in a lot of afflictions, she went and sought for a lesson.
hata hakuichunguza, sijui aliisoma kwanza, imeandikwa nimezoea mashaka yangu, na anaivaa bila wasiwasi.
She never read it. I don't know whether she read it early. It's written, I'm used to my problems. And she's using the lesson without any worry.
Ndio akapita karibu na mchungaji Musa, baba yetu, akamwambia hiyo leso imeandikwaje dada?
Then she came to our father Mchungaji. He told her, what is written in the lesson?
Kwani ikoje?
What's wrong here? Okay.
Hebu soma.
Read on that lesson.
Nimezoea mashaka yangu.
I'm used to my problems.
Haya, enda uje uniambie hayo mashaka umeyazoea yalikujaje?
Now go. Come and tell me which problems are you used to.
Akajaliwa kuonyeka, na anaonywa hivyo, anaambiwa hivyo, kuna watu hapo.
She was unable to receive the warning. She was told when people are just there, very
Wewe ukionywa unasikia kufedheheka, kwa nini nimekemewa?
when you're warned, you feel dismayed. Why am I rebuked here?
Onyo linachonga mtu.
A warning will give you shame.
Akajaliwa kutii la Mungu, kuonyeka, akaenda akaweka watoto wake, akawaambia angalieni ile.
She was unable to obey that of God, to receive a warning. She went away. She told her children, look at this lesson here.
Watoto ndio wakasoma vizuri. Sasa mama, imeandikwa nimezoea mashaka yangu.
The children read it very well now.
Akacheka, hey.
Mama, Mama, it's written, I'm used to my problems.
Sema kweli mchungaji amesema
She said, the servant of God has said very well here.
nyumba haina kitu.
Nothing in the house.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Na yeye alifanywa hivyo, maana yeye alikuwa amejitoa kuhubiri. Hata pengine huyo mzee alikuwa yeye si kwamba ameitwa kuhubiri,
The man maybe was not called to preach.
yeye alikuwa ni mtu wa biashara, lakini akafanya kuletwa humu kwa kuhubiri humu
He was just a business person. But he was brought here to preach.
ili apate awini,
At least to win some.
ajue nimewahi, mimi ni mhubiri, mimi ni mhubiri.
To know I've got my fellow preacher here.
Na alipounganika naye tu akasema ni basi.
And once they were joined, he said, I'm not preaching anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana akamjalia kuifahamu kweli.
But the Lord enabled her to know the truth.
Aliita baba jisee lisilojua kutafuta watoto watakula nini, watavaa nini.
She called her father such an old man who can't keep the home well.
Baba anamuita jisee,
Calling her father to be an old person here.
kijana mzuri mwenyewe.
A very good man here.
Ile kazi ambayo pengine angaa angepata angaa mafuta mafuta, alipoenda yeye kuolewa akaiwacha.
The work would have got some oil here. When she was married, the man left it.
Wacha maisha yawe magumu, maana mtu asiyependa Mungu amekuja huko ndani ya nyumba.
Life was so difficult from there. Because one who doesn't love God has come in this home.
Hana haki ya Mungu kujidhihirisha ale vizuri, ale mahali pazuri.
She doesn't have the right for God to manifest himself.
Alipojaliwa kukubali kurudiwa na Mungu, alipotubu akarudi kwa mchungaji akamwambia, nimefahamu kinachonifanya hata sioni mema maishani mwangu.
When she was accepted, when she repented, she went to the man of God and said, I've known what is making me. I don't see good things in my life.
Nilihukumu baba jizee mpaka saa hii sina amani naye kamili.
I condemn my father to be old. Right now, I totally don't have peace with him, okay?
Ameolewa na kijana akafanya jizee.
She's married by a man. The man was meant to be old in nature.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila njia zimefunga.
All the ways are blocked.
Kila bidii anayofanya hafanikiwi.
All the diligence, nothing happening.
Maana kuna mtu hapa asiyependa Mungu hafai kushughulikiwa.
Because there's one here who doesn't love God. She doesn't deserve to be provided for.
Mungu anafanya kazi na wapendao.
God works with those who love.
Na kupenda Mungu ni kuamrika kwenda kwa maagizo yake.
And loving God is to be commandable in his commandments.
Tuko hapa tuna mema maana kuna mtu aliyependa Mungu.
We are here with good things because there's one who loves God.
Baba missionary.
Father missionary.
Haleluya. Na mama mwanzilishi.
Hallelujah. And the founder mother.
Kwa kupenda kwao Mungu ndio tuko hapa tunaona hizi mema.
Through loving God, that's why you are here seeing this.
Tunakuvaa ambako si kwa kawaida.
We are dressing extraordinarily because there's one who loved God.
Maana kuna mtu aliyependa Mungu akaacha shamba la dhahabu akaja kuishi Marekani mahali pakavu.
He forsook a golden land and came to stay in a devastated Mariakani.
Shamba la dhahabu akaliwacha.
He forsook a golden land.
Amen.
Amen.
Kupenda Mungu ni nini?
That's what does it mean to love God?
Tusomee 21 hapo Yohana 14.
Read for us.
Tumalize.
John 14:21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved by my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Amen. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, maana yake na kuzitenda, huyo ndiye anipendaye.
Him with my commandments and keeping them. The meaning is committing them. That is the one who loves me.
Na yeye anipendaye, mimi na Baba tutakuja kwake tujidhihirishe.
And him who loves me, I with the Father will come to him and manifest ourselves unto him.
Hata hakuna uzima kuwe na uzima, hata hakuna kufanikiwa kuwe na kufanikiwa.
Where no life is, life to come. Where no prosperity is, prosperity to come.
Maana umependa Mungu, amekuagiza nitumikie hivi, ijapo umelemewa na haja nyingi, lakini ukubali haja zako zichelewe kwa ajili ya Mungu.
Because you've loved God. He has commanded you, serve me this way. Though you are distressed, but you accept your provision to be dead for the sake of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajidhihirisha huyu.
He'll manifest himself unto me.
Mimi akajidhihirisha huyu.
He manifested himself unto me.
Niko kwa makaratasi
I was in a house covered with polythene papers.
apata nyumba.
I got the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo ninyi ni mashahidi.
Today you bear witness.
Alipookolewa na laana ya kuita baba ni jizee,
When she was saved from the curse of calling her father to be old, you bear witness.
ninyi ni mashahidi. Mzee Mwakima si jizee, amekuwa mzee kijana.
Mzee Mwakima is not old. He's now young.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi ni mashahidi.
You bear witness.
Kuna magodoro manono huko.
There are so many big mattresses there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe maishani mwake alikuwa yeye awe mfanyabiashara, si mhubiri, lakini alifanya kuletwa ili.
Yet in her life, he was to be a business person. But he was brought here to save pastor here.
Amen, aokoe pastor. Yeye ndiye aliitwa, lakini huyo hakuitwa.
She was the one who was called, but he had just come
Alikuwa amefanya kuja ili awe dau la kuokoa huko.
to be a canoe to save.
Amen.
Amen.
Leo anafanikiwa huko.
Today has prospered there.
Leo magodoro ya kuchakaa yameondoka.
Today the worn out mattresses have gone away.
Amen.
Amen.
Mungu wa baba mwanzilishi, Mungu na mtu,
God of the founder father. God with summer.
mkae humu humu.
You stay right here.